Hey, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV. Nasema ni chungu sana. Kwa nini ni chungu sana? Ni chungu sana kwa sababu this man called Babu Owino ametumia pesa nyingi sana kwa huyu kijana ambaye alimshoot anaita DJ Evolve. Huyo DJ ambayo alishutiwa na Babu Owino. Babu Owino ametumia pesa nyingi sana ambayo haifai, hata kama ni politics, hata kama ni wazazi, hata kama ni maparents wanataka hiyo pesa, hata kama ni nini. Kama angekuwa hata kama ameua huyu jamaa, sasa angekuwa ameshalipa maiti, mambo yameisha hivyo. Hii pesa jamaa ametumia, hata kama huyu angekuwa hai hajafanywa chochote, hii pesa angemake, hangepata hii pesa. Jamaa expenses ametumia kwake ni nyingi sana, na bado anadhulumiwa. Mi naona kama sasa huyu jamaa anadhulumiwa, hakuna haki ambayo inatendeka kwa huyu Babu Owino, na hakuna hata haki ambayo sasa inatendeka kwa huyu DJ, kwa sababu sasa hii imekuwa dhuluma, hii haijakuwa sheria. Hata kama ni serikali ndio anataka kumaliza Babu Owino, hata kama ni serikali ndio anampiga kisiasa, hata kama ni serikali anampiga na chini chini na hii mambo ya kesi hii, enough is enough. Hakuna kesi ambayo mtu anaweza spend pesa kama hii kwa hiyo mtu wa kesi. Ni Babu Owino ndio anapatikana kwa hii Kenya na kwa hii story ambao ametumia 58 million kwa victim, kumlipia hospitali, kumulisha, kumnunulia nyumba, kumnunulia nguo, kumletea madaktari na tena anatibiwa kwa nyumba na kumpea vitu zingine. Hakuna dunia mzima umeshasikia victim ametumiwa pesa nyingi kama hii. Ni Kenya tu ndio unapatikana corruption kama hii. Ni Kenya tu ndio unapatikana dhuluma kama hii. Ni Kenya tu ndio unapatikana matatizo kama hiyo. Kwa sababu ya politics matters, kwa sababu ya ni Babu Owino, kwa sababu pia ni Babu Owino ndio anamfanyia madharau kama hii. Hii serikali imeingia sasa nakandamiza hii kabisa, kwa sababu hii kesi inafaa iishe. Kama jamaa aliamua kuchukua jukumu ya ule victim, amemtibu, akamtoa hospitali, akamrudisha nyumbani, amemwandikia madaktari, madaktari wanalipwa kila siku, chakula yake anapata kila siku, gari anapata kila siku, nyumba amenunuliwa. Je, kama ni wazazi ni watu waungwana, kama ni wazazi watu wako na utu, kama ni wazazi ni kama watu wanajua sheria, wange withdraw this case kwa court, wange withdraw hii kesi kwa sababu kesi ni yao, kesi ya serikali. Huyu jamaa hakuwa anafanya kazi kwa serikali, huyu jamaa alikuwa anafanya kazi zake, lakini kama huyu amefanya jukumu ya kufanya hii kitu, si kesi wanafaa withdraw. Hata kimila yetu Kiafrika, hata kimila kidini, ufai weke hii kesi kwa serikali, hata kama ni siasa. Lakini mimi si blame serikali, na blame hii family, kwa sababu hao wako na right ku withdraw hii kesi kwa koti. Hakuna kitu yote serikali inahusiana na hapa. Ni serikali wanatumia hao kichini chini, anatumia hao chini ya maji, kwa sababu hii kesi kama Babu Owino aliamua kufanya all of this amefanya, na bado analipa na bado anaendelea kulipa na pesa imesha spend. Hata huyo kijana angekuwa hai, hata angeishi mwaka ngapi, 50 million angepata lini? 50 million angepata lini? Si naongea vibaya, tuongee ni fact. I have spent 58 million on DJ Evolve medical bills, upkeeping Babu Owino.